Tulia. Ushaijiuliza mbona daktari wanakuwaga na handwriting mbaya? Ama udhani kwa sababu ya masomo mingi? Zii, acha nikuchanue. Handwriting mbaya ya madaktari iko responsible for about 7,000 deaths a year. Sometimes writing yao imekuwa ngori sana hadi patients wanapewa dawa haifai. Sio daktari wote wanakuwaga na handwriting mbaya, but it's true. Kuna madaktari huwezi soma kitu wameandika na kuna wengine worse, hawawezi soma kitu wao wameandika. One of the reasons daktari huandika vibaya ni wako na vitu mingi sana za kuandika. Daktari ako kwa ward lazima aandike discharge summaries, drug charts, referral forms, x-ray slips, pathology slips, patient notes, plus vitu zingine mingi. On top of that, ako na pressure ya time, so inabidi aandike vitu haraka haraka ndio ende to the next thing. Another reason daktari huandika vibaya ni kwa sababu wanatumianga short forms. So kama wewe sio daktari, utaona vitu zimeandikwa hapo zikiwa mazingaombwe. Hii ndio maana daktari ataweza kusoma handwriting ya daktari mwingine. Daktari wengi hutoka shule wakiwa na handwriting fiti, but kwa sababu ya kuandikaga wakiwa na haraka, handwriting yao inaendaga ikiharibika. After years, huwezi soma kitu wameandika, alishazoea kuandika vibaya. Most of the time wewe ukiandika, inakuwaga ni wewe unajiandikia. For example, vitu kaa shopping list. So kama uko na handwriting mbaya, hakuna mtu atajua. Writing za daktari huonekana na wasee wengi. So kama daktari ako na handwriting mbaya, itaonekana na the stereotype itaendelea kusonga. Nipe like na uniambie kwa comments kama daktari ashai kuandikia vitu huwezi soma.